Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Today, the beautiful Sunday service,
Leo ni Jumapili, baada ya Jumapili hiyo nzuri, na namsifu Mungu kwa kukuruhusu na kukupa kibali
and I praise God for allowing you and giving you favor to enter in His holy place.
kuingia katika eneo lake takatifu,
For giving you a humble heart and a submissive heart
kwa kukupa moyo wa unyenyekevu na moyo wa kujitisha
to come and to settle to obey His word.
kuja kutulia na kulitii neno lake.
Remember, me and you, we are here to hear what God says.
Kumbuka mimi na wewe tupo hapa kusikia nini ambacho Mungu anasema,
And the message that God will give us
na ule ujumbe ambao Mungu atatupa
is not for the benefit of God.
sio kwa faida ya Mungu, ni kwa faida yetu wenyewe.
It's for our own benefit. Remember, always, the message of God is coming to change us.
Kumbuka wakati wote ujumbe wa Mungu unakuja kutubadilisha, inakuja kutuponya, unakuja kutufungua.
It's coming to heal us. It's coming to deliver us. The word of God is for change, not for changing God.
Neno la Mungu ni kwa ajili ya mabadiliko, sio kwa ajili ya kumbadilisha Mungu.
God, He cannot change.
Hawezi kubadilika.
He is unchangeable God. He remain God.
Yeye ni Mungu asiyebadilika, atabakia kwa Mungu.
He will remain God. But the word of God is coming to change us for the sake of our best future.
Lakini neno la Mungu linakuja kutubadilisha kwa faida hatima zetu nzuri.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
But the word of God will be for the sake of our best future
Lakini neno la Mungu kwa faida kwa hatima zetu zilizo bora
if we obey His word.
kama tunalitii neno lake.
We are in the journey,
Tuko safarini, tunasonga mbele.
moving forward. Others, they are running.
Wengine wanakimbia, wengine wanatembea, lakini nini kinachojalisha?
Others, they are walking. But what matters, we are moving forward.
Tunasonga mbele.
Whether you run or you walk.
Uwe unakimbia ama unatembea, lakini kinachojalisha tunaelekea wapi?
But what matters, we are moving where? Forward.
Tunasonga mbele.
The bad thing,
Kilicho kibaya zaidi
it is you to go back.
ni wewe kurudi nyuma.
That's a bad thing.
Hicho ndio kitu kibaya.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
The bad thing, it is you to give up.
Kitu kilicho kibaya ni wewe kukata tamaa,
Because to give up is not the character of the people of God.
kwa sababu kukata tamaa sio tabia ya watoto wa Mungu.
We are born to overcome and to win.
Tulizaliwa kushinda na kushinda.
The one who died for us,
Aliyetufia,
the one who accepts us,
yule aliyetukubali sisi,
he don't know about failure.
yeye hafahamu kwa habari ya kushindwa.
He knows one thing,
Anafahamu kitu kimoja, kushinda.
to win. I've never seen him losing battle.
Sijawahi kumwona yeye akishindwa vita.
So if you trust in him,
Kwa ukimwamini yeye,
don't give up.
usikate tamaa.
Don't give up.
Usikate tamaa.
It is true.
Ni kweli
To walk with God, it is tough.
kutembea na Mungu ni ngumu.
It will take you to have a very strong heart
Inakuchukua wewe kuwa na moyo imara sana kusema hapana, ninasonga mbele na Yesu.
to say, no, I'm moving forward with Jesus. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Your life is beautiful in Christ.
Maisha yako ni mazuri ndani ya Kristo.
Very beautiful.
Mazuri sana.
Very beautiful, more than you see.
Mazuri sana zaidi ya vile unavyoona.
Even if you don't see now,
Hata kama huoni sasa, lakini bado maisha yako ni mazuri.
but still your life is beautiful. Take this word.
Chukua neno hili.
Don't lose hope.
Usipoteze tumaini.
Don't lose hope.
Usipoteze tumaini.
Don't rush.
Usikimbilie.
If you know you are moving forward, don't rush.
Ukifahamu kama unasonga mbele, usikimbilie.
Remember, to reach the place we need to be,
Kumbuka, fika eneo ambalo tunatakiwa kuwepo,
it is not by our own energy, our own effort.
sio kwa nguvu yetu wenyewe au jitihada zetu wenyewe, ni kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
It's by the power of the Holy Spirit. So if you think
Kwa ukifikiri unakimbia,
you are running, you are running to overcome who?
unakimbia ili kumshinda nani?
Because everyone has his own package.
Kwa sababu kila mmoja ana furushi lake.
Praise God.
Mungu asifiwe.
If you are rushing, you are rushing to overcome who?
Kama unakimbilia, unakimbilia kumshinda nani?
Who?
Nani?
Even your neighbor, he has his own package.
Hata jirani yako ana furushi lake.
Relax.
Tulia, mfurahie Yesu, mpe sifa kwa kadri uwezavyo.
Enjoy Jesus. Give him praise better you can. Your time is coming.
Ukisema muda wangu unakuja,
Why I'm saying this?
kwa nini nasema haya?
Don't be shaken because of the life of your neighbor.
Usitikisike kwa sababu ya maisha ya jirani yako.
Don't be hurried.
Usikimbilie
because your neighbor has a car and other things.
kwa sababu jirani yako ana gari na vitu vingine.
Relax.
Tulia.
As long as you believe in Christ Jesus,
Kwa kuwa unaamini katika Kristo Yesu, hauhitaji kukimbia, utafika kule.
you don't need to run. You will reach there. Because always you cannot run to time,
Kwa sababu wakati muda hauwezi kukimbilia muda, lakini muda unakuja kwako.
but time is coming to you. So when your time is coming,
Kwa muda wako unakuja.
you cannot go to your time because you don't know where your time.
Hauwezi kwenda kwenye muda wako kwa sababu ufahamu muda wako kwako, lakini muda unakufahamu wewe.
But your time knows you. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Meaning,
Manake
life is all about God teaming.
maisha ni yote katika muda wa Mungu.
That's why I say your time is coming.
Ndio maana nimesema muda wako unakuja.
So if you are running, where are you going?
Kwa kama unakimbia, unaelekea wapi?
Where are you going?
Wapi unakoelekea?
Where are you going?
Unaelekea wapi?
Okay, you are going, you want to be rich.
Sawa, unaelekea kuwa tajiri.
After being rich, where you will be?
Baada ya kuwa tajiri utakuwa wapi?
Where you will be?
Utakuwa wapi?
After having all the things you need,
Baada ya kuwa na vitu vyote unavyohitaji, wapi unakukua?
where you will be? Because rushing
Kwa sababu kukimbilia
cannot make you to see heaven.
hakuwezi kukufanya wewe uione mbingu.
Heaven is for those who wait upon the Lord.
Mbingu zipo kwa ajili ya wale wanaomsubiria Bwana.
Heaven is for those who wait upon the Lord.
Mbingu ni kwa wale wanaomngojea Bwana, na baraka ni kwa wale wanaomngojea Bwana, na ushindi ni kwa wale wanaosubiri muda wa Mungu.
And the blessing is for those who wait upon the Lord. And the victory is for those who wait God teaming. Praise God, hallelujah. So there is no way you can rush to go the place you don't know.
Mungu asifiwe. Kwa hakuna namna za kukimbilia kwenye eneo ambalo ulifahamu.
If you are a Christian, make sure
Kama wewe ni Mkristo, hakikisha
your steps
hatua zako
is clear.
ziko sawa.
You are rushing, where are you going?
Wapi na kukimbilia?
Okay, you want to have money.
Ndio, unataka kuwa na fedha, unataka kuwa na magari makubwa,
You want to have the biggest cars. For the benefit of who?
kwa faida ya nani?
Because everyone at his own time will have his own life.
Kwa sababu kila mmoja katika muda wake atakuwa na maisha yake.
Praise God. Hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja?
Everyone at his own what? Time. He has his own what? Package.
Kila mmoja katika muda wake atakuwa na furushi lake.
No matter how you rush, next year, you'll be a rich woman,
Haijalishi kwa kiasi gani utakimbilia. Mwaka ujao ukawa mwanamke tajiri, magari mengi,
many cars. You find after 2 years, you have nothing.
utajikuta baada ya miaka miwili huna chochote.
The person you are seeing is it was empty.
Yule mtu ulikuwa unamuona hana kitu, sasa muda wake umefika.
Now it's time come. You start seeing yourself, you are empty, but him or her or your neighbor having a lot.
Utaanza kujiona wewe huna kitu, lakini mwenzako, jirani yako ana vitu vingi.
I believe in waiting upon the Lord.
Ninaamini katika kumngojea Bwana.
I believe it 100%.
Ninaamini 100%.
I've seen
Nimeona
the result of waiting upon the Lord.
matokeo ya kumngojea Bwana.
The same thing if you're a Christian.
Kitu hicho hicho kama ni Mkristo, usipambanie maisha.
Don't fight with life. Life is package.
Maisha ni furushi.
The one who allow you to be born
Aliyeruhusu uzaliwe ndiye atakayeruhusu uwe navyo.
is the one who allow you to have. The one who allow you to be born.
Aliyeruhusu uzaliwe,
If you knew it was which second you enter in the womb of your mother,
hata ufahamu ilikuwa ni sekunde gani ambao wewe uliingia kwenye tumbo la mamako, ufahamu.
you don't know. But God knows everything about you.
Lakini Mungu anafahamu kila kitu kwa habari yako.
Knows everything about you.
Mungu anafahamu kila kitu kwa ajili yako.
Relax.
Tulia.
Like the way you wait until 9 months, you come out, things will follow you.
Kama vile uliposubiri mpaka miezi 9 ukatoka, vitu vitakufuata.
Why do not jump when you're in the mother's womb, when you were in the 6th month? Say, Mama, mother, I want to come out. I want to come out.
Kwa nini ukutaka kuruka ulipokuwa kwenye tumbo la mamako ulipokuwa miezi 6 ukasema mama nataka kutoka, nataka kutoka?
Why?
Kwa nini?
You were quiet.
Ulinyamaza kimya.
Inside, quiet.
Ulikuwa unyamaza kimya kule ndani.
Waiting time.
Ukisubiri muda.
Waiting time.
Ukisubiri muda.
When time comes,
Pale muda ulipofika,
your mother, he find now is the time you to come out.
mamako aliona kwamba sasa ni muda wa wewe kutoka.
The same thing.
Kitu hicho hicho.
You are a Christian.
Wewe ni Mkristo.
Where do you want to go?
Wapi unataka kwenda?
Where do you want to go?
Wapi unataka kwenda?
Nothing you can get
Hakuna unachoweza kupata kwa nguvu yako mwenyewe.
with your own energy. Nothing you can get.
Hakuna unachoweza kupata.
That's why Christian life is all about relaxing
Ndio maana maisha ya Ukristo ni yote katika kutulia na kumwamini yeye anayekufahamu wewe vizuri zaidi.
and trusting in Him, the one who knows you better. There is no way you can say, let me rush and I become like a Prophet Sanga.
Hakuna namna ukasema acha nikimbie niwe kama vile alivyo Nabii Sanga.
You can't be like me.
Hauwezi kuwa kama mimi, kwa sababu hata mimi
Because even me, it is not my effort me to be here like the way I am.
sio kwa jitihada zangu mimi kuwa hivi nilivyo.
No, it's God.
Hapana, ni Mungu mwenyewe.
How can you fight to become like someone who even himself is not, he don't know how he become?
Unawezaje kupambana ili ufanane na mtu ambaye hata yeye mwenyewe afahamu alifikafikaje pale?
How? Even me, I don't know how I become like this.
Hata mimi sifahamu ni namna gani nimefanyika kama hivi nilivyo.
I don't know.
Sifahamu.
So how can you say, okay, because I'm born again, I believe Jesus.
Kwa unawezaje kusema sawa, kwa sababu nimezaliwa mara pili, ninamwamini Yesu, acha mimi mtume Paulo naenda kule kwa sababu nafahamu Mungu yule wa babangu.
Let me, Apostle Paul, I go there because I know the same God of my father. You can't be.
Hauwezi ku.
Every time when you go out of time,
Kila wakati unapoenda nje ya muda, muda unakuacha,
time left you. You remain alone.
unabakia peke yako.
The corruption you are seeing in the world
Uharibifu unaoona duniani ni kwa sababu watu wanakimbilia.
is because people, they are rushing. Remember, if you want to be, you will be.
Kumbuka, ukitaka kuwa utakuwa tu, hakuna wa kubadilisha.
Nobody can turn it. Devil, he cannot win that battle.
Shetani hawezi kushinda hiyo sehemu.
I repeat again.
Narudia tena,
Devil, he cannot win that battle.
shetani hawezi kushinda hiyo vita.
If God he wants you to be, you will be.
Kama Mungu anataka uwe, utakuwa tu.
Therefore, he cannot win that battle.
Shetani hawezi kushinda hiyo vita.
Among the battle devil is failing, it is to make you to turn you to be like they God want to be.
Katikati ya vita ambavyo shetani hakushinda, ni wewe kukugeuza kwamba wewe usiwe kama.
He cannot.
Hawezi.
Among the battle devil has failed, is to stop you to be like they God want you to be.
Katikati ya vita ambavyo shetani ameshindwa, ni ile ya kutaka kuzuia wewe usiwe kama vile Mungu anavyotaka.
He cannot.
Hawezi.
Praise God, hallelujah. Because God, the one who knows you better, the one who put in your mother's womb, he knows you better more than anyone.
Kwa sababu Mungu anakufahamu zaidi, aliyekuweka ndani ya tumbo la mama, anakufahamu wewe zaidi kuliko mtu mwingine, anafahamu unakoelekea, anafahamu itakuwaje.
He knows where you are going. He knows who will be. That battle devil, he will never overcome.
Hivyo vita shetani hawezi kukushinda.
Among the battle devil, he cannot overcome.
Katikati ya vita ambayo shetani hawezi kukushinda
Is to stop you to be like God the way he wants you to be.
ni kutaka kukuzuia wewe usiwe kama vile Mungu anataka uwe.
If God is saying you overcome,
Kama Mungu amesema utashinda, utashinda.
you will overcome. No matter what happened, no matter juju, no matter juju, no matter witchcraft, even if the devil will come from the ocean to fight you, there is no way he can win you.
Haijalishi kinachotokea, haijalishi uchawi, haijalishi uchawi, haijalishi uchawi, hata kama shetani anakuja kutoka baharini kupambana na wewe, hawezi kukushinda, kwa sababu Mungu amesema huyu nataka ishinde hii vita.
Because it is God is saying, this man, I want him to overcome this battle. That's why life is all about waiting and put your trust in God.
Ndio maana maisha ni yote katika kusubiri. Weka kuamini Mungu.
It's the one if he wants you to be, there is no way devil can stop it.
Hakuna namna shetani anaweza kuzuia.
There is no way devil can stop you.
Hakuna namna, hakuna namna shetani akakuzuia.
There is no way.
Hakuna namna.
If God is saying I want you to be, you will be.
Kama Mungu anataka uwe, muda wako unakuja.
Your time is coming. Don't rush because of the life of your neighbor.
Usikimbilie kwa sababu ya jirani yako.
Don't allow the life of your neighbor to make you to rush.
Usiruhusu maisha ya jirani yako ya kufanya ukimbilie.
Don't allow the life of the man, Prophet Sanga,
Usiruhusu maisha ya mtu anaitwa Nabii Sanga kukufanya ukimbilie.
to make you to rush. Be careful.
Uwe makini,
Because even me, I don't know how I become.
kwa sababu hata mimi sifahamu nimefanyikaje hivi.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Because God, he wanted me to be.
Kwa sababu Mungu alitaka mimi niwe hivi.
He wanted me to be like the way I am now.
Alitaka mimi niwe kama hivi nilivyo sasa.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
He said, I want this young boy.
Akasema nataka ukijana, ninataka ukijana kuhubiri injili Dar es Salaam.
I want this young boy to preach the gospel in Dar es Salaam. I want this young boy to demonstrate giving.
Nataka ukijana kumdhihirisha Nataka ukijana kujenga jiji kule Kibaha.
I want you, this young boy, to build the city at Kibaha. I want this young boy.
Nataka ukijana.
Therefore, he fight it.
Shetani alipambana kwa kadri alivyoweza, kwa kadri alivyoweza.
Better he can. Better he can. He fell.
Alishindwa.
Why?
Kwa nini?
Because it is God.
Kwa sababu ni Mungu.
It is God.
Ni Mungu.
No matter how many times devil will raise the battle
Haijalishi ni kwa kiasi gani, mara ngapi shetani aliinua vita Kinyume na maisha yako.
against your life, If God he put victory in your heart, if we put favor in your heart, wherever you go is favor.
Kama Mungu ameweka ushindi ndani ya moyo wako, kama ameweka ushindi ndani ya moyo wako, kokote unakokwenda kibali, kokote unakokwenda kibali,
Wherever you go is favor. Praise God. You will be unforgettable.
utakuwa asiyesahaulika kwenye mioyo ya watu, utakuwa asiyesahaulika, na hata shetani atakiri kwamba nilitaka kuharibu huyu mtu, lakini nimeshindwa, kwa sababu kila wakati ndani yake nauona ushindi, nauona ushindi, nauona ushindi.
In the heart of people, you will be unforgettable. And even devil will confess, I wanted to destroy this person, but I failed. Because every time inside of him, I'm seeing victory. I'm seeing victory. I'm seeing victory. My dear, listen to me. Your life and your victory is not by your own effort.
Rafiki yangu, maisha ushindi sio kwa nguvu yako.
Money will never make you to have a victory. Money will never make you to be like you want to be.
Fedha kufanya uwe na ushindi, fedha ziwezi kama uwe kama vile hakuna mtu.
Listen to me. It is on nobody. King David was very clever.
Mfalme Daudi alikuwa na akili sana, akasema kitu kimoja kwenye kitabu cha Zaburi.
He said one thing in the book of Psalms. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
God loves you so much.
Mungu anakupenda sana
And he's on your side always.
na wakati wote yuko upande wako
And he cannot leave you.
na hawezi kukuacha
Because he is your God.
kwa sababu yeye ni Mungu wako.
Forever he remain your God.
Milele yote atabakia kuwa Mungu wako.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
I repeat again, he is your God.
Narudia tena, yeye ni Mungu wako, milele yote atabakia kuwa Mungu wako.
Forever he remain your God. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
The book of Psalms 118,
Kwenye kitabu cha Zaburi 118
verse 5.
mstari wa 5,
Nasoma katika jina la Yesu. Kitabu cha Zaburi 118 mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, katika shida yangu nalimwita Bwana, Bwana akanijibu, akaniweka panapo nafasi.
No, listen to me.
nisikilize.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Do you see what David is saying?
Unaona kile ambacho Daudi alisema?
Anasema katika shida zangu nalimwita Bwana, Bwana akanijibu, akanifanyeje? Panapo nini? Kwa ina maana kwamba hakuna nafasi ambayo wewe unaweza kuwepo by your own effort. Praise God, hallelujah. It is God who can put you in the best position.
Ni Mungu anaweza kuweka kwenye nafasi iliyo bora.
So why are you running?
Kwa nini unakimbia?
Why you allow the life of your neighbor to make you to rush?
Kwa nini unaruhusu maisha ya jirani yako ya kufanya ukimbilie?
Why?
Kwa nini?
Where are you going?
Wapi unakuelekea?
Where are you going?
Wapi unakuelekea?
See what David is saying. It is not by my effort.
Sio kwa nguvu yangu.
I was a shepherd.
Nilikuwa mchungaji, lakini kuna mtu mkuu niko ambaye niko amenifanya kuwa mfalme.
But somebody great I am that I am, he make me a king. It's your God.
Ni Mungu wako.
David, he was not a shepherd
Daudi hakuwa mchungaji mbinguni, alikuwa mchungaji hapa duniani.
in heaven. He was a shepherd on earth. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
The same David, the same God who created David,
Mungu huyo huyo aliyemuumba Daudi ndio Mungu aliyekuumba wewe.
is the same God who created you. Where are you going?
Wapi unakuelekea?
Kama upo kijijini, bakia kijijini.
Okay.
Time will come.
Muda utakuja, anayekufahamu wewe atakukumbuka, atakukumbuka, atakukumbuka,
The one who knows you, he will remember you. He will remember you. He will remember you. He will put you in the place that you deserve. Oh, I don't know if you understand.
atakuweka katika nafasi unayostahili.
He has a bit in his hand.
Ana uwezo katika mkono wake, ana nguvu ya uwezo kwenye mkono wake, anaweza kufanya chochote atakachofanya.
He has a mad power in his hand. He can do anything he wants to do. If we say yes, nobody can say no.
Akisema ndio, hakuna kusema hapana.
What you need, my dear, you don't need to rush.
Hauhitaji kukimbilia.
Don't allow the life of your neighbor to make you to rush.
Usiruhusu maisha ya jirani yako ya kufanya ukimbilie.
Don't be overwhelmed with the life of your neighbor.
Usihamasishwe na maisha ya jirani yako.
Let him enjoy his time.
Acha yeye afurahie muda wake,
Let him enjoy his blessing.
acha yeye afurahie baraka zake.
The same God who bless him is the same God who will visit you.
Mungu huyo huyo aliyembariki yeye ndiye Mungu atakayekutembelea, ndiye Mungu atakayekutembelea.
He is the same God who will visit you. So what you need, my dear, to remain focused and to put your trust in Christ
Kwa nini unachotaka rafiki yangu? Kubakia kwenye mlengo na kuweka imani yako katika Kristo
and know how is much to save.
na kujua ni kwa kiasi gani ana uwezo wa kuokoa.
David was busy. He not even dreamed to become a king.
Hakuwa hata na ndoto za kuwa mfalme, kama vile wewe unaota ndoto nyingi.
Like the way you are dreaming out of dream. Today you are dreaming you are a business woman.
Leo unaota, leo unaota ndoto kuwa kama mwanamke mfanyabiashara.
You are under Prophet Sanga now.
Uko chini ya Nabii Sanga sasa.
Tomorrow, you are under Prophet Frankie.
Kesho unaenda kwa Nabii Frankie.
You, after meeting with him,
Baada ya kukutana naye
you dream again, you are a big farmer.
unaota ndoto tena kwamba ni mkulima mkubwa.
Tomorrow, you are under Pastor Kevin.
Kesho uko chini ya mchungaji Kevin.
You are dreaming another dream.
Unaota ndoto nyingine tena.
You find yourself, you are selling cars.
Unajikuta mwenyewe unauza magari.
All million dreams, one person.
Ndoto zote milioni Zinatokea kwa mtu mmoja tu.
Oh, it's a confusion.
Hayo ni machafuko.
What makes you to be in confusion?
Nini kinakufanya kwenye machafuko?
You are rushing spiritually.
Unakimbilia sehemu fulani kiroho.
You are rushing.
Unakimbilia.
7 dream, one person.
Ndoto saba mtu mmoja.
7 dream.
Ndoto saba.
Today you are dreaming you are a man of God.
Leo unaota ndoto ni mtumishi wa Mungu.
You are casting demons.
Unafukuza mapepo. Kesho
Tomorrow, you dream you are a big businessman.
unaota ni mfanyabiashara mkubwa.
Another day you dream you are prime minister.
Siku nyingine unaota ndoto ni waziri mkuu.
One person.
Mtu mmoja.
Waziri mkuu, mtumishi wa Mungu. The same person.
Mtu huyo huyo.
Mfanyabiashara. Confusion.
Machafuko.
What exactly?
Nini kilicho halisi?
Your dream.
Ndoto yako ya kweli ni ipi?
All the thing coming to you.
Yote haya yanatokea kwako.
All this confusion.
Haya machafuko yote.
Because you rush.
Kwa sababu unakimbilia.
You allow the life of others to make you to rush.
Unaruhusu maisha ya watu wengine ya kufanya ukimbilie.
My dear, relax.
Rafiki yangu tulia.
Victory will follow you.
Ushindi utakufuata.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Joseph, he dreamed one dream.
Yusufu, aliota ndoto moja tu.
Just one dream.
Ndoto moja.
Not like the Christian of this day.
Sio kama Wakristo wa siku hizi.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Not like a Christian of this day.
Sio kama Wakristo wa siku hizi.
The same person, you are dreaming, you have a biggest God, the stone of God.
Mtu huyo huyo, unaota ndoto, una jiwe kubwa la dhahabu.
Sir, mine, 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 mine.
Madini, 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 madini.
Mine, mine, I must go now to mine.
Sasa lazima niende kwenye madini.
Another day, you are dreaming another thing.
Siku nyingine unaota kitu kingine.
Other day, you are dreaming our president Magufuli is coming out from the White House.
Siku nyingine
You are going there.
Siku nyingine unaota ndoto Rais Magufuli anatoka kwenye kiti chake cha urais na wewe una kitu.
Which is which?
Kipi ni kipi?
Which is which? Don't rush.
Usikimbilie.
Victory is yours if you know it was the purpose of God you to be born.
Ushindi ni wa kwako ukifahamu kwamba lilikuwa kusudi la Mungu wewe kuzaliwa.
It's only if you know it was the purpose of God you to be born.
Ni pale tu unapofahamu kwamba lilikuwa kusudi la Mungu wewe kuzaliwa.
And devil did not stop it.
Na shetani hakuweza kuzuia.
The same thing.
Kitu hicho hicho.
That the place God is taking you.
Kuna eneo ambalo Mungu anakupeleka.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Very important.
Muhimu sana.
As a Christian,
Kama Wakristo,
we should not rush.
Tusikimbilie.
Even if we get everything that we need,
Hata kama utapata kila kitu unachohitaji,
where you will be?
Wapi utakuwepo?
Because always when you get things out of God's time,
Kwa sababu wakati wote ukipata vitu nje ya muda wa Mungu, Utaikosa mbingu.
you will miss heaven. You will miss heaven.
Utaikosa mbingu.
Don't allow the life of your neighbor to overwhelm you.
Usiruhusu maisha ya jirani yako ya kuhamasishe hapa duniani.
On earth, There is no way you can become like the way you want to be until God allows it.
Hakuna namna utafanyika kama vile unavyotaka uwe mpaka Mungu ameruhusu.
So see now, it's better to be patient
Kwa ona sasa, ni afadhali kwa mvumilivu,
because nobody can take your time.
kwa sababu hakuna kuweza kuchukua muda wako.
Nobody can divert your time.
Hakuna wa kugeuza muda wako.
Nobody can kill your time.
Hakuna wa kuua muda wako.
Nobody can remove your time.
Hakuna muda wa kuondoa.
When time of victory comes, nobody can remove it.
Muda wa ushindi unapokuja, hakuna wa kuondoa.
Nobody can divert it.
Hakuna wa kugeuza.
Because God, if he said it is you, It is you.
Kwa sababu kama Mungu amesema ni wewe, ni wewe.
What you need?
Nini unachohitaji?
Don't use too much brain,
Usitumie akili nyingi, Jitihada nyingi.
too much effort. Put your trust.
Weka tumaini lako kwamba mimi ni mshindi.
I am overcomer. David said,
Daudi akasema,
I cry unto him.
nilimlilia Bwana,
He put me in what? In my position.
akaniweka katika nafasi yangu.
So meaning, the position that you want to be,
Kwa manake nafasi unaotakiwa kuwepo Hauifahamu, lakini Mungu anaifahamu sehemu ambayo unataka kuwa kuwepo, na hakuna wa kuchukua.
you don't know. But God knows the place that you want to be. And nobody can take it. Even if you refine a million times, you cannot be.
Hata kama atakutafuta mara milioni, hauwezi kupata, hauwezi kuwa katika eneo ambalo Mungu anataka uwepo.
You cannot be in the place that God wants you to be. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
That's why if you're a Christian, we really need the voice of God.
Ndio maana kama ni Mkristo tunahitaji zaidi sauti ya Mungu.
We really need the voice of God.
Tunahitaji sauti ya Mungu.
Because if you have a Bible in your hand,
Kwa sababu ukiwa na Biblia kwenye mkono wako,
those who overcome the battle,
wote walioshinda vita
they not overcome out of the voice.
hawakuishinda vita nje ya sauti.
The voice that was leading them
Ile sauti ambayo ilikuwa inawaongoza ilikuwa ni sauti halisi.
was a genuine voice. Genuine what? Voice.
Sauti halisi.
My dear, change your mind.
Rafiki yangu, geuza ufahamu wako.
You are a chosen one.
Wewe ni aliyechaguliwa.
God knows you.
Mungu anakufahamu.
Life is steps.
Maisha ni hatua.
Steps.
Hatua.
Steps.
Hatua.
Steps.
Hatua.
Not your steps.
Sio hatua zako.
God's steps matters.
Hatua za Mungu zinajalisha zaidi.
God what? Steps matters.
Hatua za Mungu ndizo zinajalisha zaidi.
What you need is to hold the name Jesus.
Nini unachohitaji ni kulishikilia jina la Yesu kwa kadri uwezavyo, kwa kuwa unaishi.
Better you can. As long you are alive. What you need is to trust in him.
Nini unachohitaji ni kumwamini yeye kwa kadri uwezavyo, na kuwa na uhakika na hiyo sauti.
Better you can. And to have assurance with the voice. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Very important.
Muhimu sana.
Very important.
Muhimu sana.
Take it serious.
Chukua hilo kwa kumaanisha.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Akitaka Mungu ukae panapo nafasi, utakuwa. Which kind of life you want?
Maisha aina gani unayotaka?
You want a beautiful life?
Unataka maisha mazuri?
Time, wait time.
Subiria muda.
Put your trust in God.
Weka imani yako kwa Bwana.
Put your trust in God.
Weka imani yako kwa Mungu.
Nothing can become
Hakuna chochote unaweza kufanyika kama vile unataka uwe.
like the way you want to be. But if God wants you to be, you will be.
Lakini kama Mungu anataka uwe, utakuwa.
Nowadays, we are seeing many ministers.
Siku hizi
They are closing the church.
tunaona watumishi wa Mungu wengi wanafunga makanisa.
Why?
Kwa nini?
Because God, he cannot lie against himself.
Kwa sababu Mungu hawezi kujidanganya mwenyewe.
That's God.
Huyo ndio Mungu.
If it was not your time,
Kama haukuwa muda wako, hauwezi kumuona.
you will never see him. No matter how you cast demon out, you will never see him.
Haijalishi kwa kiasi gani tunafukuza mapepo, hutamuona.
You find no breakthrough, no financial breakthrough, nothing is moving in you.
Utaona hakuna mpenyo, hakuna mpenyo wa kifedha, hakuna kinachoendelea.
Because that atmosphere, God is telling you, me, I'm not there.
Hilo anga, Mungu anakuambia mimi sipo hapo.
Because if me, I'm with you, everything will be available.
Kwa sababu kama mimi niko pamoja na wewe, kila kitu kitapatikana.
Meaning, if it is him, it's with you, everything will be available.
Manake kama ni yeye, kama ni yeye yuko pamoja na wewe, kila kitu kitapatikana.
But if you went because you're a minister,
Lakini kama umeenda kwa sababu wewe ni mtumishi, rafiki yangu,
my dear, you will see all the color of this world.
utaziona rangi zote za dunia hii.
All the color.
Rangi zote.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
All the color you will see.
Rangi zote utaziona.
Why?
Kwa nini?
Because it is you.
Kwa sababu ni wewe, sio Mungu.
It is not God. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
It is what? Not what? So meaning, kwenye nafasi yoyote ambayo upo, kama sio Mungu aliyekuweka, you will struggle.
Kwa manake
Praise God. You do what? You struggle. You will struggle.
utateseka.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Watu hawafahamu kwa nini asilimia kubwa ya leaders wengi kwenye nafasi ya ubunge, nafasi ya waziri, praise God, hallelujah, wana complain kwenye majimbo yao kwa sababu gani? Kwa sababu kama yule mtu alipita kwa kutumia pesa yake ya mfukoni, don't expect
Usitarajie
you will see any change in your place.
utaona mabadiliko yoyote kwenye eneo lake.
Praise God, hallelujah. Usitegemee utaona nini mabadiliko nini yoyote, kwa sababu he used what? His own money.
Aitumia fedha yake mwenyewe.
Yaani mimi haiwezekani kabisa leo nitumie pesa yangu mwenyewe. Praise God, hallelujah. Niwaonge watu wote hapa na milioni 500, 600, 700 au milioni 1000.
Praise God, au bilioni 1. Praise God. Ni waonge wote ndo nipite niwe mbunge. Praise God, hallelujah. Alafu baada ya kupata nafasi nianze kufikiria maendeleo ya jimbo. Inawezekana? Haiwezekani. I must make what? My money first.
Lazima nitengeneze fedha yangu kwanza.
After keeping my money,
Baada ya kuitunza fedha yangu,
second, faida.
kitakachofuata ni faida.
Praise God, hallelujah. Miaka 5 ngaa imeisha. Baada hapa naangalia tena, naangalia faida, naonga faida ile ya kwangu na keep tena. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
So it's complaining, complaining, complaining. Why I'm saying this?
Kwa nini nasema haya?
It's a danger to put yourself in the position.
Ni hatari kujiweka mwenyewe katika nafasi.
Are you a Christian?
Je, wewe ni Mkristo?
Are you a Christian?
Wewe ni Mkristo?
All the power of victory is living in the name of Jesus.
Nguvu yote ya ushindi inaishi ndani ya jina la Yesu.
Praise God. Are you a Christian?
Mungu asifiwe. Je, ni Mkristo?
All the power
Nguvu yote
that can make you
ambayo inaweza kukufanya kushinda
to overcome is living in the name of Jesus Christ.
inaishi ndani ya jina la Yesu Kristo.
What you need.
Nini unachohitaji?
Don't be overwhelmed because of the life of your neighbor.
Usihamasishwe kwa sababu ya maisha jirani yako.
Don't be overwhelmed because of the life of men of God.
Usihamasishwe kwa sababu ya maisha ya watumishi wa Mungu.
Some of them, you don't know where they're getting power.
Baadhi yao ufahamu wanapata wapi nguvu yao.
You know the secret of the money.
Haujui siri ya fedha zao.
You think the name just make them rich.
Unafikiri ni jina la Yesu limewafanya kuwa matajiri?
No.
Hapana.
You should not want to be like someone if you don't know who make him to be like the way he is.
Usifanye kuwa kama vile mtu fulani kama ufahamu ni nani amemfanya yeye kuwa tajiri,
Or what make him to be like the way he is.
ama kitu gani ambacho kimemfanya yeye kuwa kama vile alivyo.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God. Very important.
Muhimu sana.
That's why I'm teaching you this.
Ndio maana kwa nini nakufundisha haya?
Because I'm looking the life of man.
Kwa sababu ninaangalia maisha ya mwanadamu.
Okay, if you have everything
Ndio, ukiwa na kila kitu nje ya muda wa Mungu,
out of God time, where you will be?
wapi utakuwepo?
At the end of the day, where you will be?
Mwisho wa siku utakuwa wapi?
Where will you be?
Utakuwa wapi?
Where will you be?
Utakuwa wapi baada ya kuwa na yote?
After having all. Yes.
Ndio.
There's no way your soul can be satisfied.
Hakuna namna nafsi yako itatosheka.
Do you know it?
Je, unalifahamu hilo?
What can satisfy your soul?
Nini kinaweza kuitosheleza nafsi yako?
Nothing is only Jesus.
Hakuna chochote isipokuwa Yesu peke yake.
Nothing.
Hakuna chochote.
That's why one of the person is saying,
Ndio maana mtu mmoja akasema, Nabii,
Prophet, why you don't believe in doing business, you are doing it only the work of God?
kwa nini hauamini katika kufanya biashara, unaamini tu katika Mungu?
I said, I was doing before.
Nikasema nilikuwa nafanya biashara
Before me to know who I am.
kabla mimi kujifahamu mimi ni nani.
After knowing who am I, I said, okay, I'm a man of God.
Baada ya kujifahamu mimi ni nani, nikasema sawa, mimi mtumishi wa Mungu.
I was born for, I will remain. Now my friend is the word of God.
Sasa rafiki yangu ni neno la Mungu.
Done.
Imekwisha.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
So I remain focused.
Kwa nikabakia kwenye mlengo.
He said, you cannot do it. I cannot. Yes.
Sema siwezi, ndio.
Because what is my heart?
Kwa sababu kitu gani kilichoko ndani ya moyo wangu?
This is what I need to glorify God.
Ndio hicho ambacho nataka kimtukuze Mungu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Even me, to be like the way I am now,
Hata mimi kuwa vile kama nilivyo sasa,
God, He used almost 5 servants.
Mungu ametumia karibu watumishi wa Mungu watano.
Still, I did not obey.
Bado sikutii.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
You know what I'm saying?
Unafahamu ninachokisema?
Why?
Kwa nini?
Because I know in this world, if you do anything out of God, without the voice of God, you are in danger.
Kwa sababu nafahamu katika dunia hii ukifanya chochote nje ya Mungu bila sauti ya Mungu, uko hatarini.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
So meaning, if you want to be, you cannot be until there the voice of God makes you to be.
Kwa manake kama unataka kuwa, hauwezi kuwa mpaka kuna sauti ya Mungu imekufanya uwe.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
So very important.
Kwa ni muhimu sana.
Don't rush.
Usikimbilie.
Where are you going?
Unaelekea wapi?
Where are you going?
Unaelekea wapi?
The richest is not what you are seeing outside.
Utajiri sio kile unachokiona huko nje.
The richest is not yet come.
Utajiri bado haujaja.
It's inside of you.
Uko ndani yako.
Everything you are seeing outside,
Kila unachokiona huku nje,
car people they are driving,
magari ambayo watu wanaendesha
not just appear.
hayajakutokea tu.
No.
Hapana.
If inside of you there's a car, beautiful house, a lot of things, everything you need is not out of you.
Kama ndani yako kuna gari, nyumba nzuri, vitu vingi, kila unachohitaji hakiko nje yako.
Don't rush.
Usikimbilie.
The life is not what you are seeing to others.
Maisha sio kile unachokiona kwa wengine.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Life is not the lotion that you are seeing to someone.
Maisha sio ghorofa ambayo unaiona kwa mtu fulani.
You have your own.
Una ya kwako.
You have your own big mansion.
Una jumba lako kubwa.
The problem, you are not in the spirit.
Tatizo lako hauko rohoni.
So you don't see how much you are blessed.
Kwa haujioni kwa kiasi gani umebarikiwa.
What you are looking, one thing.
Unachoangalia kitu kimoja.
I'm coming from poor family.
Nimetoka kwenye familia maskini.
Oh, my mother, my father, no one is. Yes, them.
Mamangu, babangu, hakuna aliyebarikiwa.
Them.
Ndio wao.
But not you.
Lakini sio wewe.
Not you.
Sio wewe.
Not you.
Sio wewe.
Listen to me. The life of your brother is not your life.
Nisikilize. Maisha kakako sio maisha yako.
One thing you need to know.
Kitu kimoja unatakiwa kufanya.
The life of your brother is not your life.
Maisha kakako sio maisha yako.
The life of your mother is not your life. Praise God, hallelujah.
Maisha babako sio maisha yako.
The life of your father is not your life.
Maisha babako sio maisha yako.
You have your own package inside of you.
Una furushi lako.
You become a picture to your brother, your mother.
Utakuwa ni mfano kwa babako, kwa kakako na mamako.
Your problem, you confess.
Tatizo lako ni unakiri.
It's the biggest problem.
Hilo ndio tatizo kubwa sana.
Oh, in our family, we are not educated.
Katika familia yetu hatujaelimika.
Always you are wondering if kila wakati unawaza ni mizimu, mizimu. Put in your mind.
Weka kwenye ufahamu wako.
Mizimu imefanya kangu akawa mlevi. Mizimu imefanya baba yangu akawa hivi. Mizimu imemfanya mama yangu hivi. Mizimu imemfanya dada yangu ajaenda shule. Mizimu imefanya ndugu zangu. Anyway, ni mizimu, ni mizimu. So it becomes song now.
Kwa hiyo imekuwa wimbo sasa.
Where the word I am overcome?
Liko wapi neno mimi ni mshindi?
Where?
Liko wapi?
Where the word I am chosen?
Liko wapi neno mimi nimechaguliwa?
Where the word I will be like the God wants me to be?
Liko wapi neno nitakuwa kama vile Mungu anataka niwe?
Where the word my harvest is living in me?
Liko wapi neno mavuno yangu yanaishi ndani yangu?
Where the word my time is coming?
Liko wapi neno muda wangu unakuja?
Where that word?
Yako wapi ya maneno?
Where that word?
Liko wapi hilo neno?
Where that word if you're a Christian?
Liko wapi hilo neno kama ni Mkristo?
You are busy
Unajishughulisha sana huko.
there. Kwa ukienda kwa mtumishi ambaye anajua kuombea mizimu, basi wewe ndio siku hiyo anointing ya prayer inakuwa higher. What is in your mind, the thing that is destroying you?
Kilichoko kwenye ufahamu wako ndicho kinachokuharibu.
Kija Pastor Gaba akiombea hapa kila ina mizimu, akisema mizimu he he he. Yaani amegusa kule kule. Unaichambua, unaichambua kila alikotembea, ndugu wote tunafahamu. Remember, our father in faith Ibrahim
Kumbuka baba yetu katika imani Ibrahim,
alikuwa akitokea katika Uri ya Wakalidayo. Praise God. I don't understand. In history, Uri ya Wakalidayo kulikuwa ni mahali ambako wanaabudu miungu kama wewe.
katika historia Uri wa Kaldayo,
Like they used to be in those days.
kama vile wewe ulivyokuwa huko nyuma.
Alikuwa akitokea mahali ambako wanaabudu nini? Miungu, hawamjui Mungu. Praise God, hallelujah. Lakini ile miungu haikumzuia Mungu kumeet na Ibrahim. Praise God, hallelujah. Ile miungu haikumzuia Mungu kumfanya Ibrahim kuwa baba mataifa. Praise God, hallelujah. He is the same God.
Ni Mungu yule huyo.
If we want you to put in the position, you will be.
Kama anataka kuwa kwenye nafasi utakuwa tu.
Change your mind.
Badilisha ufahamu wako.
Mbona haikumzuia? Kama hiyo miungu iko powerful, mbona haikumzuia? Mungu alipotaka kutembea kwa Ibrahim akasema, okay, najua kweli unaabudu miungu, lakini mimi najifunua kwako kuwa Mungu na kufanya wewe kuwa baba mataifa. Alafu kwako wewe utakuwa ni rafiki yangu. Praise God, hallelujah. Are you hearing me? And today, Abraham is the father of all nations.
Ibrahim ni baba wa mataifa yote.
Is it true?
Je, ni kweli?
Until what? Today.
Mpaka leo hii.
Don't live the life of your neighbor.
Usiishi maisha ya jirani yako.
You have your own life.
Una maisha ya kwako.
You are seeing outside.
Unaona huko nje.
Magorofa. Lakini one thing you forget.
Lakini kitu kimoja unasahau.
Hata hao waliokuwa navyo hawakuzaliwa navyo. Vilitokea ndani. Ndani yao wakashangaa tu wanakwenda wanakuwa na range. Wanakwenda kwenye safari yake anashangaa range pa. Anakwenda anashangaa gorofa mba. Anakwenda hakuanza kwenye gorofa tu. Kalianza kujitokeza kwanza kanyumba kakupanga. Kaenda kaenda akaanza baadaye kanyumba kachini. Akasema hapa nimepiga bao. Mungu anaambia wait, time is coming. Kuna muda magorofa yanakuja. Hajakaa sawa, ashangaa mara gorofa. Kila kujenga nyumba kidogo asema hapana gorofa. Sasa nitamaliza kule nyumba ya gorofa hii. Ndani anasikia gorofa, hapa ni gorofa, hapa ni gorofa, hapa ni gorofa. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are you hearing me?
Unanisikia?
Yaani sio wewe, kuna nguvu ndani inakuambia kwamba hapana, huu muda ni gorofa. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Unang'ana kujenga kajenga msingi, ambia hapana, hapana. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Why? Listen to me, blessing is like a child in the womb of mom.
Baraka ni kama vile mtoto katika tumbo la mama.
Ukifika muda anataka kutoka anatoka. Kwa ina maana kwamba baraka zako yani ziko ndani, ukifika muda za kutoka zitatoka. Hata wewe huwezi kuzuia. Praise God, hallelujah. Hata nini? Huwezi fanyaje? Huwezi kuzuia. Hata kama Mungu alitaka umiliki ardhi Tanzania nzima, utamiliki tu. Utamiliki tu, utashangaa ukipata hela unapigiwa kiwanja kwa sehemu fulani unanunua. Yaani vingine hata huyu unafanyia nini? You don't know. You find yourself, lakini baba yako hakuwa na ardhi kama hiyo. Nini? It's your time.
Ni muda wako.
Mungu kasema wewe. Praise God. Mungu kasema nini? Mungu kasema wewe. Unashangaa tu umeenda Mwanza labda vacation labda Mwanza, unashangaa mtu anafika tu umekaa sehemu labda unakula dinner, unashangaa dalali, unakaa na dalali. Ah, vipi bwana wewe ni mgeni? Ah bwana kuna vipi una interest ya viwanja huko? Ah, viwanja tena huyu mtu mimi ni mgeni, mimi sikai nakaa Dar, nimekuja tu kwa one week. Kaambia bwana kuna eneo fulani sehemu moja nzuri sana bwana. Liko potential barabarani nzuri kabisa. Unashangaa from nowhere to out of budget. Chukua hela pa. Umeacha huko. Umeenda vacation na kumbe Mungu anataka huko na kuenda ukanunua kiwanja. Unaacha kiwanja huko. Unarudi zako Dar. Praise God, hallelujah. Why I'm saying this, Christian?
Kwa nini nasema haya?
You are dying and you are rushing for no reason.
Unakufa na unakimbilia bila sababu yote.
You forget one thing.
Umesahau kitu kimoja.
The name that can give you victory
Jina ambalo linaweza kukupa ushindi katika kila kitu ni jina la Yesu.
in everything is the name Jesus. Why you don't see?
Kwa nini huoni?
You are rushing out of your blessing.
Unakimbilia nje ya baraka zako.
Siku zote mtu anayekimbia hawezi kuona. The same thing we are doing spiritually.
Kitu hicho hicho tunafanya kiroho.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
David is saying, nalimuita Bwana na akafanyaje?
Daudi akasema,
Akanisikia, akaniweka nini? Sasa why you find your own position?
Kwa nini unatafuta nafasi yako mwenyewe?
My dear, Mungu kama amesema umiliki baada ya miaka 50, itakuwa hivyo.
Rafiki yangu,
Utafanyaje? Itakuwa hivyo. Nothing you can do.
Hakuna unaweza kufanya.
Nothing.
Hakuna.
That's why in your life, put God everything.
Ndio maana katika maisha yako mweke Mungu katika kila kitu.
Continue to read.
Mstari wa 6. Bwana yuko upande wangu, sitaogopa. Mwanadamu atanitenda nini?
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Do you see it?
Unaweza kuona
Bwana yuko nini?
Upande wangu.
Sita nini?
Sitaogopa.
Mwanadamu?
Mwanadamu atanitenda nini?
When David was saying this word, he was on earth.
Alikuwa hapa duniani.
He was where?
Alikuwa wapi?
On earth.
Duniani.
Remain silent.
Bakia kimya.
Wait.
Subiri.
Time will follow you.
Muda utakufuata.
You cannot follow time
Hauwezi kufuata muda kwa sababu hujui muda.
because you don't know time. You don't know where time lives.
Hujui muda unaishi wapi.
That's why as a Christian, it's very easy to give up.
Ndio maana kama Mkristo ni rahisi sana kukata tamaa.
Why?
Kwa nini?
Because we rush.
Kwa sababu tunakimbilia.
We want to live the life like the neighbor living.
Tunataka kuishi maisha kama vile maisha ya jirani zetu wanaoishi.
Allow peace to drive your heart as long you are alive.
Ruhusu amani kuendesha moyo wako kwa kuwa unaishi.
And I believe in his name.
Naliamini jina lake.
Your time is coming.
Muda wako unakuja.
Your time is coming.
Muda wako unakuja.
They may look, you have nothing now.
Wanaweza kukuona huna chochote sasa.
This is the way he was, David. He was a nothing person.
Alikuwa mtu si chochote.
But God remembered him.
Lakini Mungu alimkumbuka.
Let God remember you.
Acha Mungu akukumbuke.
Let God remember you.
Acha Mungu akukumbuke.
Let God remember you.
Acha Mungu akukumbuke.
Let God make you like the way he wants you to be.
Acha Mungu akufanye kama vile anataka kuwa.
Let God make you like the way he wants you to be.
Acha Mungu akufanye kama vile anavyotaka uwe.
And if you want God to make you like the way you want to be,
Na kama Mungu anataka kukufanya kama vile anavyotaka uwe, kitu kimoja unachohitajia, weka imani yako kwake.
one thing you need, put your trust in him. Don't be shaken
Usitikiswe
because of the life of your neighbor.
kwa sababu ya maisha ya jirani yako.
Christian,
Mkristo,
you feel yourself like you're not favored.
unajisikia mwenyewe kama vile huna kibali.
You see yourself you're not blessed.
Unajiona mwenyewe haujabarikiwa.
You see yourself like God is not watching you.
Unajiona mwenyewe kama vile Mungu hakuoni.
This is what you put in your mind.
Hicho ndicho ulichoweka kwenye ufahamu wako.
God is not watching you.
Mungu hakuangalii.
God is not on your side.
Mungu hayuko upande wako.
God is not answering you.
Mungu hakujibu.
God is not answering you like the man, the way they answer you.
Mungu hakujibu wewe kama vile mwanadamu anavyokujibu.
He cannot answer you like the way you want you.
Hawezi kukujibu kama vile unavyotaka.
He will answer you like the way he wants to answer you.
Atakujibu kama vile anavyotaka akujibu.
One thing you need, don't allow the life of your neighbor
Kitu kimoja unatakiwa, usiruhusu maisha ya jirani yako kukuendesha.
to drive you. And many life is a fake life.
Na maisha mengi sio maisha halisi.
Fake life.
Maisha sio halisi.
Most of life we are seeing
Kwamba maisha mengi tunayoyaona sio maisha halisi.
it's a fake life. Don't be overwhelmed.
Usihamasishwe.
Wait your time.
Subiri muda wako.
Wait what? Your time.
Subiri muda wako.
Most of life that people they are seeing
Maisha mengi ya watu unaowaona
is not a real life.
sio maisha halisi.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Wait your life.
Subiri muda wako.
Your life is coming.
Maisha yako yanakuja.
You should not allow the life of someone to overwhelm you,
Tusiruhusu maisha ya mtu mwingine yatuhamasishe,
to drive you, to make you to rush.
kukuendesha, kukufanya ukimbilie.
If you are a man of God,
Kama ni mtumishi wa Mungu, subiri
wait until God is speak.
mpaka Mungu amesema.
God will speak.
Kama Mungu amesema, maisha yako ni bora.
Your life is best life. If you are a businesswoman,
Kama ni mwanamke mfanyabiashara, mwanaume mfanyabiashara, kumbuka kitu kimoja.
businessman, remember one thing. God did not uplift David in heaven.
Mungu hakumuinua Daudi akiwa mbinguni.
He was here on earth.
Alikuwa hapa duniani.
The next is you.
Anayefuata ni wewe.
The next is you.
Anayefuata ni wewe.
You don't listen to me.
Unajua nisikilize.
The next will be you.
Anayefuata ni wewe.
The next will be you.
Atakayefuata itakuwa wewe.
If you believe this word.
Kama umeliamini neno hili.
If you believe this word.
Ukiliamini neno hili.
In every position that you are seeing yourself being there every time.
Katika kila nafasi ambayo unajiona mwenyewe Uwe pale kwenye nafasi wakati wote.
Being there every time.
Uwe pale kwenye nafasi wakati wote.
You will be because God cannot lie.
Utakuwa kwa sababu Mungu hawezi kudanganya.
So remove out of dreams.
Kwa ondoa ndoto nyingi hizo.
The problem, you have out of dreams.
Tatizo, una ndoto nyingi.
Today you are dreaming, you are a businesswoman.
Leo unaota ni mwanamke mfanyabiashara.
Tomorrow you are dreaming,
Kesho unaota
you are a preacher.
ni mhubiri.
Tomorrow you are dreaming,
Kesho unaota
so you are what?
ni nini na nini huko.
Tomorrow you are dreaming, you are a singer.
Kesho unaota ni mwimbaji.
So We don't know which is which.
Kwa hatujui kipi ni kipi.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Wale wote ambao walikuwa Mungu amesema nao kwa njia ya ndoto, walichokiona ndicho kilichokuwa. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are you hearing what I'm saying?
Unaelewa ninachokisema?
Nimesemaje? Wale wote walichoota kile ambacho Mungu aliwaonyesha ndicho kilichokuwa. Most of the things you are dreaming cannot be.
Vitu vingi unavyoota haviwezi kuwa
It is not coming to pass.
na haviwezi kutimia.
Why?
Kwa nini?
You become fake with your own dream.
Unakuwa sio halisi kwa ndoto zako mwenyewe,
Because you don't know which is a dream of God.
kwa sababu hujui ni ipi ndoto ya Mungu.
But if your dream is clear, if your dream is clear, devil, he cannot stop it.
Lakini kama ndoto yako iko wazi, kama ndoto yako iko wazi, shetani hawezi kuizuia.
Put your trust.
Weka imani yako.
Put your trust.
Weka imani yako.
Put your trust.
Weka imani yako.
Devil, he cannot stop it.
Shetani hawezi kuizuia.
Put your trust.
Weka imani yako.
Devil, he cannot stop it.
Shetani hawezi kuizuia.
Don't confuse yourself because of life.
Usijichanganye mwenyewe kwa sababu ya maisha.
And don't allow life to confuse you.
Usiruhusu maisha kuchanganya.
Time will come.
Muda utakuja.
If God wants you to be rich, you will be rich.
Kama Mungu anataka uwe tajiri, utakuwa tajiri.
And devil cannot turn it.
Na shetani hawezi kugeuza.
Praise God. He cannot turn it.
Mungu asifiwe. Hawezi kugeuza.
That's why David every time he removed man in his life.
Ndio maana Daudi kila wakati alimuondoa mwanadamu katika maisha yake.
He removed man in his life.
Alimuondoa mwanadamu katika maisha yake.
Why remove man in his life?
Kwa nini alimuondoa mwanadamu katika maisha yake?
Because he knew man, he has nothing to do with his life.
Kwa sababu alifahamu mwanadamu hana chochote cha kufanya katika maisha yake.
So why you are overwhelmed with the life of man?
Kwa nini unahamasishwa na maisha ya mwanadamu?
Why?
Kwa nini?
Why?
Kwa nini?
Mstari wa 6 unasema, Bwana yuko upande wangu, sitaogopa.
He removed man. Unasikia vizuri, eh?
Mwanadamu atanitenda nini?
Are you hearing me? So meaning, man, he cannot drive me.
Kwa manake mwanadamu hawezi kuniendesha
Because God is on my side.
kwa sababu Mungu yuko upande wangu.
Is on my side.
Yuko upande wangu.
The same thing you need to put in your heart.
Kitu hicho hicho ni wewe kuweka ndani ya moyo wako.
Among the things you should not try in your life,
Katika vitu ambavyo hutaki kuvijaribu kwenye maisha yako,
don't go to do anything with your own energy.
usiende kufanya chochote kwa nguvu yako mwenyewe, utapata hasara.
You get lost. Utakuwa mtu wa madeni na madeni hayataisha. Praise God. Na dawa ya deni ufanyeje? Praise God. Hallelujah. Don't go on your own.
Usiende kwa nguvu yako mwenyewe.
If you are seeing madeni, madeni, madeni ambayo hayalipiki, pray, afanya kwa nini? Think twice.
Fikiri mara mbili.
Just know the work I'm doing, the thing I'm doing, I'm doing with my own effort.
Fahamu kwamba kazi ninayofanya, ninachokifanya, nafanya kwa jitihada yangu mwenyewe.
Kwa sababu madeni ambayo yana mkono wa Mungu yanalipika. The work of God is not to allow shame to your life.
Kazi ya Mungu haiwezi kuruhusu aibu kwenye maisha yako.
The work of God is to allow joy in your life.
Kazi ya Mungu ni kuruhusu furaha kwenye maisha yako.
And a Christian life is all about joy.
Na maisha ya Ukristo ni yote katika furaha.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
The result of all hindrance,
Matokeo ya vizuizi vyote ni kukimbilia.
rushing. Rushing.
Kukimbilia.
If you go anywhere
Ukienda mahali popote na nguvu yako mwenyewe,
with your own energy, you cannot.
hauwezi.
You cannot.
Hauwezi.
You find every day trouble, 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 trouble.
Utajikuta kila siku matatizo, matatizo, matatizo.
Trouble, trouble, trouble.
Matatizo, matatizo, matatizo.
There be no achievement.
Hakutakuwepo na mafanikio.
Because God, he cannot lie against his life.
Kwa sababu Mungu hawezi kudanganya mwenyewe kinyume na maisha yake.
If it's not your time, he says it's not your time.
Kama sio muda wako, atakwambia sio muda wako.
No matter how you preach the truth.
Haijalishi kwa kiasi gani utahubiri kweli.
Listen to me.
Nisikilize.
Even if you preach the truth, if it is not from God,
Hata kama unahubiri kweli, kama haijatoka kwa Mungu,
can be your own truth.
inaweza kuwa ni kweli yako mwenyewe.
Because the truth becomes the truth if God is speak.
Kwa sababu kweli inafanyika kuwa kweli kama Mungu amesema.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Truth become what? Because God what? If God speak. So even if you preach the truth but God not speak,
Kwa hata kama ukihubiri kweli lakini Mungu hajaongea, ni kweli yako mwenyewe.
it's your own truth.
I don't forget something.
Sijui kama umepata kitu fulani.
David, he speaks the truth because it is God who speaks the truth.
Daudi aliongea kweli kwa sababu ni Mungu alisema kweli.
That's why God he keep in his Bible.
Ndio maana Mungu akaweka kwenye Biblia yake, kwa sababu ni neno la Mungu.
Because it's the word of God. God speak.
Mungu akasema.
So meaning, truth is truth if God he speak through you.
Kwa maana yake kweli ni kweli kama Mungu ameongea kupitia wewe.
But if God not speak, even if you preach the truth, but it's your own truth.
Lakini kama Mungu hajaongea, hata kama unaihubiri kweli, lakini hiyo ni kweli yako mwenyewe, kwa sababu kweli ni ujumbe kutoka kwa Mungu.
Because truth is a message from God. Because you may be a preacher, but you preach your own truth.
Kwa unaweza kuwa mhubiri, lakini unaihubiri kweli yako mwenyewe.
Even if you use the word of God,
Hata kama unatumia neno la Mungu, lakini unahubiri kweli yako mwenyewe,
but you preach your own truth. Because everyone can read the Bible and can preach.
kwa sababu kila mmoja anaweza kusoma Biblia na akahubiri, lakini sio kila mmoja
But it's not everyone can deliver the message of God.
anaweza kuachilia ujumbe wa Mungu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are you hearing me?
Unanisikia?
Everyone can preach the Bible, can read the Bible, can read the book of Matthew so so, the book of Luke so so.
Kila mmoja anaweza kuhubiri Biblia, anaweza kusoma Biblia, anaweza kusoma kitabu cha Mathayo, kitabu cha Luka nini na nini.
That's what the university of the Bible.
Ndio maana hicho ni chuo cha Biblia,
But it's not everyone he can deliver what God is saying.
lakini sio kila mmoja anaweza kuachilia kile ambacho Mungu amesema.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
That's why what I'm delivering here
Ndio maana ninachokiachilia hapa
is a message that God he gives me
ni ule ujumbe ambao Mungu amenipa
to say, don't be overwhelmed
kusema usihamasishwe
with the life of your neighbor.
na maisha ya jirani yako.
You have your own portion.
Una fungu lako mwenyewe, una fungu lako mwenyewe,
You have your own portion. You are unique and different.
ni wa kipekee na wa tofauti, lakini unachohitajika ni kuweka imani yako kwake.
But what you need is to put your trust in him. What you need is to acknowledge the name Jesus is above all name.
Unachohitajika ni kutambua kwamba jina la Yesu liko juu ya majina yote na nguvu zote na ushindi wote unaishi ndani ya jina la Yesu.
And all the power and the victory is living in the name of Jesus Christ. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
It's a message.
Ni ujumbe.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together? You know something that I read in the Bible?
Tuko pamoja? Sio kitu ambacho nilisoma ndani ya Biblia, ni kitu ambacho Mungu alinionyesha kwenye maono.
It's something God showed me with a vision. Say, go and tell my people.
Akasema nenda kawaambie watu wangu,
A lot of things they are seeing on earth
vitu vingi wanavyoviona hapa duniani sio halisi.
is fake. So tell them they should not allow
Kwa waambie wasiruhusu
the things of this world to drive them.
vitu vya dunia hii kuwaendesha.
If they're the beautiful,
Kama kuna uzuri utakuja.
will come. Everything beauty is living inside of you.
Kila kitu kizuri kinaishi ndani yako.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
You should not rush.
Usikimbilie
Rush because the life of someone.
kukimbilia kwa sababu ya maisha ya mtu fulani.
Set to enjoy Jesus.
Tulia, mfurahie Yesu.
Set to enjoy Jesus.
Tulia, mfurahie Yesu.
Don't rush.
Usikimbilie.
Life is all about waiting.
Maisha ni yote katika kungojea,
All about waiting.
ni yote katika kusubiria.
Your time is coming.
Muda wako unakuja.
You cannot follow your time because you don't know where your time stays.
Hauwezi kufuata muda wako kwa sababu ufahamu muda wako unakaa wapi.
Where your time stays.
Muda wako unakaa wapi?
Do you know your time stay, my son?
Je, unafahamu muda wako unakaa wapi mwanangu? Haufahamu?
You know it.
Unafahamu hilo?
Who knows?
Nani anafahamu?
God knows.
God knows.
Ni Mungu anafahamu.
That's why your time will follow you.
Ndio maana muda wako utakufuata.
Your time knows you, but you don't know your time.
Muda wako unakujua wewe, lakini wewe hufahamu muda wako.
Meaning God knows you.
Maana yake Mungu anakujua wewe
And you don't know where he is.
na wewe humfahamu yeye yuko wapi.
That's why we follow God by faith.
Ndio maana unamfuata Mungu kwa imani,
Yes.
But he know you.
lakini anakufahamu.
He know where you are.
Anafahamu uko wapi.
He know what you're doing now.
Anafahamu unafanya nini sasa.
He know the purpose that he wants you to be.
Anafahamu kusudi ambalo wewe unatakiwa kuwa.
That's why no matter how devil raise battle against your life,
Ndio maana haijalishi kwa kiasi gani shetani ameinua vita kinyume na maisha yako, hawezi kukuua.
he can't kill you. It's like a power.
Ni kama nguvu,
It's like what? It's like power.
kama nguvu.
Me, I hold this mic.
Mimi nashikilia hiki kipaza sauti.
Some of you, Just holding the mic.
Baadhi yenu mnasema baba ameshika kipaza sauti,
But if I give this one, can you?
lakini nikimpa huyo hapa,
It's yours.
ni ya kwako. Njoo.
Hold this.
Shika hiyo mic, kipaza sauti.
See what is happening to you?
Ona kinachoenda kutokea.
What is happening to you?
Nini kinatokea kwako?
What is happening to you? Your life
Kwamba maisha yako
is so beautiful.
ni mazuri sana.
Beautiful.
Mazuri sana.
But what you need,
Lakini unachotakiwa kuwa nacho,
don't allow the life of someone
usiruhusu maisha ya mtu mwingine kukuendesha.
to drive you. You cannot make like the way you want you to make.
Hauwezi kuwa kama vile unavyotaka kuwa.
Open your heart.
Fungua moyo wako.
Allow Jesus to shape you.
Mruhusu Yesu kukutengeneza.
Why I'm saying this?
Kwa nini nasema haya?
My dear, in the life you are in, don't be overwhelmed because of the life of someone.
Rafiki yangu, katika maisha uliopo, usihamasishwe kwa sababu ya maisha ya mtu mwingine.
Don't say I can.
Usiseme ninaweza na nguvu yako mwenyewe.
With your own energy. You cannot.
Hauwezi.
Don't say I can make it
Usiseme ninaweza kufanya kwa nguvu yako mwenyewe.
with your own energy. You cannot.
Hauwezi.
Let God stand on your behalf.
Acha Mungu asimame kwa niaba yako.
Let God allow your time to follow you.
Acha Mungu aruhusu muda wako kukufuata.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Are you a Christian?
Je, wewe ni Mkristo?
Christ is all we need.
Kristo ni yote katika tunayohitaji.
Nothing else.
Hakuna kingine zaidi.
Everything we need is inside the name Jesus.
Kila tunachohitaji kiko ndani ya jina la Yesu.
Wait.
Subiri.
Don't die in the desert.
Usife jangwani.
It is true. You will die in the desert if it's not God sent you.
Ndio, utafia jangwani kama sio Mungu amekutuma.
If it is not God sent you, you will die in the desert.
Kama sio Mungu amekutuma, utafia jangwani.
Because there's no desert in heaven.
Kwa sababu hakuna jangwa kule mbinguni.
Is it true?
Je, ni kweli?
The desert in what? On earth.
Kuna jangwa hapa duniani tu.
Praise God.
Mungu asifiwe.
David said, nijapopita katika bonde la uvuli wa nini?
Daudi akasema,
Sitafanya nini? Praise God. He said David, why?
Daudi alisema, Kwa nini?
Alikuwa na uhakika kwamba wherever I go, I'm not going alone.
Kokote na kwenda siendi peke yangu.
I am with God.
Niko na Mungu.
So everything he do, it was a victory.
Ndio maana kila alichokifanya ilikuwa ni ushindi.
I believe in the voice of God.
Naiamini sauti ya Mungu.
I believe in the voice of what? Of God.
Naiamini sauti ya Mungu.
I believe in his voice.
Naiamini sauti yake.
I'm not speaking what I see, I speak what I hear.
Sisemi ninachokiona, nasema ninachokisikia.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Very important.
Ni muhimu sana.
Your life is full of victory because you have Christ.
Maisha yako yamejaa ushindi kwa sababu una Kristo.
But a good victory is only when you wait God time.
Lakini ushindi ulio mzuri ni pale tu unaposubiri muda wa Mungu.
Very important.
Muhimu sana.
What your heart is telling you.
Nini moyo wako unakwambia?
It's telling you to become like someone.
Je, unakwambia uwe kama mtu fulani?
Maybe God wants you to be a president.
Labda Mungu anataka uwe rais.
And now you want you to be like businessman, your neighbor.
Na sasa unataka kuwa kama mfanyabiashara jirani yako.
So God can leave to go to your own desire.
Kwa Mungu anaweza kuruhusu uende kwenye matamanio yako mwenyewe.
God, he wants you to be a president.
Mungu anataka uwe rais.
And you like to be a businessman.
Na wewe unataka uwe mfanyabiashara.
So if God you see you are disturbing him a lot,
Kwa Mungu akiona unamsumbua sana,
asema, okay, go to your own desire.
sema nenda kwenye matamanio yako mwenyewe.
See the way you are going out of your destiny.
Ona jinsi ilivyo, unaenda nje ya hatima yako.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Yes, God wants to be president.
Ndio, Mungu anataka uwe rais.
You are busy.
Wewe unajishughulisha sana.
Kwa kweli yani mfanyabiashara anani-inspire yule anani-inspire. Yani anani-inspire sana. You are busy anani-inspire. Yaani Mungu anani-inspire.
Anani-inspire. Mungu akasema kama nakuinspire huyo basi. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Very important.
Muhimu sana.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Very important.
Muhimu sana.
Christian, settle your heart.
Mkristo, tuliza moyo wako.
Settle your heart.
Tulia moyo wako.
Money is not the solution of your life.
Fedha sio suluhisho la maisha yako.
Shika pesa ngapi na bado mpaka leo na madeni? Yaani umeshika pesa nyingi mpaka umekuwa na madeni. Yaani pesa zimekuwa nyingi mpaka umekuwa nini? Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
You know what I'm saying?
Unaelewa ninachosema?
Nimesema umekuwa na pesa nyingi mpaka umekuwa na madeni. You went out of budget.
Umeenda nje ya bajeti.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Na madeni kwa sababu ya utajiri uliokuwa nao, madeni mengine hayalipiki. Kwa sababu ya nini? Madeni mengine yafanyeje? Hayalipiki tena. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
All the things is a result of rushing.
Vitu vyote hivyo ni matokeo ya kukimbilia.
I repeat again.
Narudia tena.
Umekuwa na utajiri mwingi na madeni yamekuwa ni mengi mpaka mengine hayalipiki kwa sababu ya utajiri wako. Wait.
Subiri.
You are the woman that God chooses.
Wewe ndio mwanamke ambaye Mungu amekuchagua.
You are the man that God chooses.
Wewe ndio mwanaume ambaye Mungu amekuchagua.
Don't doubt God.
Usiwe na mashaka na Mungu.
You are the man that God chooses.
Wewe ndio mwanaume ambaye Mungu amekuchagua.
If you are a man of God, what matters?
Wewe ni mtumishi wa Mungu.
Make sure you have someone who hear the voice of God to lead you, to lead you.
Hakikisha una mtu anayesikia sauti ya Mungu kukuongoza, kukuongoza.
You are the next a great man of God.
Wewe ndiye anayefuata mtumishi wa Mungu mkuu.
You are the next a great minister.
Wewe ndiye anayefuata mtumishi wa Mungu mkuu.
You are the next great leader. You are the one.
Wewe ndio kiongozi mkuu anayefuata.
You are the next great leader.
Wewe ndio kiongozi mkuu anayefuata.
You are the one. One thing you need, don't doubt.
Wewe tu. Kitu kimoja unachotakiwa kuwa nacho, usiwe na mashaka, usiwe na mashaka na usikimbilie.
Don't doubt and don't rush. Life is steps.
Maisha ni hatua.
Remember where you are coming from.
Kumbuka ulikotokea,
See your way.
zione njia zako.
Even you, sometimes you are telling yourself,
Hata wewe wakati mwingine unajiambia mwenyewe, hata mimi sifahamu, mimi sifahamu, mimi,
even me, I don't know. Me, I don't know. Mimi, eti mimi. Mimi nimekuwa hivi, mimi. Mimi, even you, you don't know.
hata wewe ufahamu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Tunamwabudu Mungu anayeshangaza. Na bado, because the best is yet to come.
Kwa sababu mazuri yanakuja,
The best is yet to come.
mazuri bado yanakuja, kama tuna mioyo ya kumfurahia Yesu
If we have the heart of enjoying Jesus and waiting upon God's time.
na kusubiria muda wa Mungu.
Very important.
Muhimu sana.
If you don't have that heart, sure, tutakuwa matajiri lakini matajiri wenye madeni.
Kama hatuna huo moyo, hakika
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Tutakuwa nini?
Madeni. Tutakuwa matajiri wenye madeni hayalipiki.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Tutakuwa matajiri wenye madeni ambao fanyeje? And we start feeling proud to kudaiwa.
Na tutaanza kujisikia fahari kudaiwa.
Unajua kuna level ya madeni ukifika hata unasikia la. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja?
Very important.
Muhimu sana.
Unakuwa tajiri mwenye madeni ambayo alipiki na unakuwa una proud. Mtu akuuliza unadaiwa bei gani? Mimi nadaiwa milioni 900. Hiyo okay.
Uko sawa tu.
Una mafaili ya mahakamani ni mengi kweli kweli. And you are proud.
Na unajisikia fahari.
Unajua ratiba za mahakamani au hujui ratiba za ibada? All those things is a result.
Vitu vyote hivi ni matokeo.
Is a result
Ni matokeo
of living the life of others.
ya kuishi maisha ya watu wengine.
Yaani naona Flora hapa ana Alphard labda. Labda mtoto wangu Neema pale ana Harrier. Praise God, hallelujah. Ana Harrier. Na mimi kwa kweli yani hapa Neema nidondokee na mimi nipate Harrier. Kia nikikaa ni mtumishi wa Mungu hapo. Kia nikikaa naye my daughter. Mungu akuguse. Nachomeka hapo. Mungu akuguse kidogo ufanye Roho Mtakatifu akusemeshe. Hayo ndio mzee. Praise God. Kwa baada ya hapo sasa, kwa sababu labda yeye labda Naye pia yuko rohoni zaidi kidogo, naye ni mgumu moyo wake kumtii Roho Mtakatifu.
Mungu asifiwe.
Unamwambia ni mgumu, anakwambia dadi, nakuombea, nakuombea. Wakati huo anataka kupiga gari lake. Praise God, hallelujah. Dadi nakuombea. Kuna waumini kama hao. Nakuombea dadi, nakuombea. Niambia hamna, sio uniombea, inabidi Mungu akusukume ufanye kitu. Ufanye kitu kwa ajili ya prophet. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Mwisho wa siku sasa unaanza kuwa muongo. Praise God, hallelujah. Unaanza kuwa nini? Muongo. Bwana anambia nimeona shambulio kali kwa mume wako. Kali. Lakini hili kwa kuwa wao wametoa sadaka, na wewe inabidi utoe sadaka kama milioni 5 hivi. Mtumishi nitaitoa wapi? Mwambie mmeo. Yaani yule baba nakwambia akiona vitu ninakwambia. Kumbe tayari ushaagiza gari nje. Unaanza kuwa na maisha ambayo nini? Feki, ambayo sio mazuri. Mwisho wa siku anakuja kujua kweli. Sikia tu siku mume anadunda. Alafu wewe naona kipindi kile imenipiga milioni 5 na mtumishi wako. Na waangalia. Anaangalia hapo sasa. Kidogo tu anaambia twende kanisani, baba Isaac twende kanisani. Ili mkanifilisi kabisa. Mimi sina hela bwana, mtumishi wako ni hela tu. Anapiga pia. Sasa wewe unaenda tu kwa sababu unamwamini prophet huyo, unamwamini, unaenda tu, unaenda. Unajua mama ana roho ngumu wa mama, unajua mama ng'ang'ania kitu. Baba anatumia hekima, anasema huyu sasa kwa sababu ya ndoa yangu na familia yangu, ngoja nikae kimya. Kwa hiyo anafanya tu kama vile haelewi chochote kile. Haelewi nini? Ndoa nyingi zimeharibiwa na watu ambao wametaka kuishi maisha ya watu wengine. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Nimesemaje? Ndoa zime na watu ambao maisha ya watu wengine. Watumishi ambao wanapenda kuwa kama mtu fulani, kuwa kama TB Joshua, kuwa kama nani. Praise the Lord. Unashindwa kuelewa kwamba yule mtu kafika pale ametokea wapi. Praise God. Where is coming from?
Wapi alikotokea?
You don't want the steps.
Hauzitaki zile hatua alizopitia.
You want life.
Unataka maisha.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
You don't want the steps.
Hauzitaki zile hatua.
You want to be top there.
Unataka ufike pale kileleni.
You will kill others.
Utaua wengine.
You cannot enjoy.
Hauwezi kufurahia.
You will have money but you cannot enjoy.
Utakuwa na fedha lakini huwezi kuzifurahia.
I'm advising you now.
Ninakushauri sasa.
Take this message.
Chukua ujumbe huu.
Don't live the life of others.
Usiishi maisha ya watu wengine.
Live your own life.
Ishi maisha yako mwenyewe.
God loves you so much.
Mungu anakupenda sana.
And wait until God timing.
Na subiri mpaka muda wa Mungu.
If God he make Moses
Kama Mungu alimfanya Musa
to be a great prophet, you be a great person.
kuwa nabii mkuu, wewe utakuwa mtu mkuu.
If God he make Samuel from the poor family, he make him great prophet, he will make you a great person.
Kama Mungu alimfanya Samuel kutoka kwenye familia maskini, akamfanya kuwa nabii mkuu, atakufanya kuwa mtu mkuu.
If God he make David king
Kama Mungu alimfanya Daudi mfalme
from the bush, he make him to become a king.
kutoka msituni, akamfanya kuwa mfalme, ni Mungu huyo huyo atakufanya kuwa mtu mkuu, kuwa mwanamke mkuu, kuwa mwanaume mkuu katika muda wako.
He's the same God. He make you to be a great person, to be a great woman, to be a great man. At his own time, your time is coming, and your time will follow you, and your time will follow you.
Muda wako unakuja, na muda wako utakufuata, na muda wako utakufuata.
Your time knows where you are.
Muda wako unafahamu wapi uliko.
Your time knows where you are.
Muda wako unakufahamu wapi uliko.
Don't rush.
Usikimbilie.
The way you are seeing fake prophecy, fake what, fake what is a result of
Vile unaona manabii wa uongo, manabii wa uongo ni matokeo.
loving to be like someone.
Ni matokeo ya kupenda kuwa kama watu wengine.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Oh, utapewa unauona sio kwamba Mungu alikuwa hawana wito wa Mungu, hapana.
Ila ni matokeo ya kupenda maisha nini? What I'm saying. Nataka kufanyaje? Usipende maisha ya watu wengine. Praise God, hallelujah. Maisha ya Flora hayawezi kuwa ya kwako. Maisha ya Mwegomore sio ya kwako. Hayawezi. Praise God, hallelujah. Maisha ya Neema hayawezi kuwa ya kwako. Even if we fast and cry.
Hata ukifunga na kulia.
Praise God, hallelujah.
Mungu asaidie.
Mungu anatupenda, anatutofautisha. Praise God, hallelujah. Maisha ya binti hayawezi kuwa ya binti mwingine kule. When God, he loves you.
Pale Mungu anapokupenda, anakupenda.
He loves you. And he make you a different person.
Na atakufanya kuwa mtu wa tofauti.
Always when God loves someone,
Pale ambapo Mungu, wakati wote Mungu anapompenda mtu, Atamfanya kuwa wa tofauti.
he will make him a different person. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
He will make him a different person.
Atakufanya kuwa mtu wa tofauti.
If God loves you, he will make you a different person.
Kama Mungu anakupenda, Atakufanya kuwa mtu wa tofauti.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Everyone who will hear your name,
Kila atakayesikia jina lako,
he will know you are the one.
atakufahamu kwamba kumbe ni wewe.
You are different.
Wewe ni wa tofauti.
So enjoy your position.
Kwa furahia nafasi yako.
Don't complain.
Usilalamike.
Be proud.
Jisikie fahari.
Declare yourself that I'm favored before God.
Tangaza mwenyewe kwamba nimepata kibali.
I'm favored before God.
Nimepata kibali mbele za Mungu.
I'm favored before God.
Nimepata kibali mbele za Mungu.
Declare yourself I'm favored before God.
Tangaza mwenyewe nimepata kibali mbele za Mungu.
Very important.
Muhimu sana.
Declare yourself I'm favored before God.
Tangaza mwenyewe kwamba nimepata kibali kutoka Mungu.
Because it is you.
Kwa sababu ni wewe.
The next is you.
Anayefuata ni wewe.
The next is you.
Anayefuata ni wewe.
Your life is unstoppable.
Maisha yako hayazuiliki.
It's unstoppable.
Hayazuiliki.
Every time I'm saying, if you trust in him,
Kila wakati nasema, ukiweka imani yako ndani yake,
if you trust in him,
ukiweka imani yako ndani yake,
you are going to be.
Unaenda kuwa.
You are going to be.
Unaenda kuwa.
So enjoy your Christian life.
Kwa furahia maisha yako ya Ukristo.
Don't be overwhelmed.
Usihamasishwe.
Wala usipende kuwa kama Sanga. Kwa sababu hata mwenyewe sijui nipoje. Kwa ukisema nipende kama Nabii Sanga, kumbe yamkini wewe you are a great person more than me. Napenda mimi kama Sanga. Yaani kwa kweli yule mtumishi Mungu ambariki. No, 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 no. Your own is inside of you.
Ya kwako iko ndani yako mwenyewe.
Is inside of you.
Iko ndani yako.
Are we together? Is inside of you.
Tuko pamoja? Iko ndani yako.
Your time is coming.
Muda wako unakuja.
And your time will follow you.
Na muda wako utakufuata.
Everything will come out.
Kila kitu kitatoka.
That's why God has given me favor to teach you.
Ndio maana Mungu amenipa kibali kukufundisha.
Say, don't live the life of someone.
Kusema usiishi maisha ya mtu mwingine.
Live your life.
Ishi maisha yako.
And keep acknowledging God in your life and fear God.
Na endelea kumtambua Mungu kwenye maisha yako na muogope Mungu.
Done.
Imetosha.
Live your life.
Ishi maisha yako.
Fear God.
Muogope Mungu.
But know you are a unique person.
Lakini jifahamu kwamba ni mtu wa kipekee.
You may not understand this message.
Unaweza usielewe ujumbe huu.
But this message
Lakini ujumbe huu
comes purposely to give you a settled heart.
umekuja kwa sababu kukupa moyo wa utulivu.
You may not understand.
Unaweza usielewe.
But this message coming to you to give a settled heart, to remove you from watching the life of others.
Lakini ujumbe huu umekuja kwako kukupa moyo wa utulivu, Kukutoa katika kuangalia maisha ya watu wengine.
Trust in him.
Uwe na imani ndani yake.
Put your faith in him.
Weka imani yako ndani yake.
And believe in him.
Na unaamini, muamini yeye.
Your life.
Maisha yako.
Even if you don't see now, one day you will see physically.
Hata kama huoni sasa, siku moja Utaona kwa macho ya damu na nyama.
Where the clothes you wear coming from?
Wapi nguo uliyovaa imetokea?
When you were in your mother's womb, you used to have the clothes you have now.
Je, ulipokuwa kwenye tumbo la mamako ulikuwa na nguo ulizokuwa nazo sasa?
See how life is simple.
Ona jinsi maisha yalivyo rahisi.
When you were in your mother's womb,
Ulipokuwa kwenye tumbo la mamako,
hiyo nguo uliokuwa nayo ulikuwa nayo? Why devil not stop you to have?
Kwa nini shetani akukuzuia usiwe nayo?
The same thing.
Kitu hicho hicho.
Everything that God you want you to have, you will have.
Kila kitu ambacho Mungu anataka uwe nacho utakuwa nacho.
Nobody can stop you.
Hakuna mtu wa kuzuia.
Don't live the life of others.
Usiishi maisha ya watu wengine.
Jesus loves you so much.
Yesu anakupenda sana.
Most of life is fake life.
Maisha yaliyo mengi ni maisha sio halisi.
But your life is a genuine life.
Lakini maisha yako ni maisha halisi.
The life of your neighbor is fake life
Maisha ya jirani yako ni maisha sio halisi,
because you don't know the secret of his life.
kwa sababu hujui siri ya maisha yake, lakini maisha yako ni maisha halisi
But your life is genuine life because you know the secret of your life.
kwa sababu unaijua siri ya maisha yako.
You know what I'm saying? The life of your neighbor is fake life,
Maisha ya jirani yako ni maisha sio halisi, lakini maisha yako ni maisha ya halisi kwa sababu unaijua siri ya maisha yako.
but your life is original life because you know the secret of your life. You don't understand what I'm saying here.
Ukuelewa nilichosema hapo?
Praise God here.
Mungu asifiwe.
You cannot say my life is genuine life if you don't know my life.
Hauwezi kusema maisha yangu ni halisi kama haujui maisha yangu.
The only person who knows me,
Mtu pekee anayenifahamu mimi,
the one who knows where I'm coming from,
yule anayefahamu nilikotokea,
he can say the life of this man of God
anaweza kusema maisha ya huyu mtumishi wa Mungu ni maisha halisi.
is a genuine life. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
But the one who don't know me, how can you say my life is a genuine life?
Lakini asiyenifahamu, unawezaje kusema maisha yangu ni maisha halisi?
Do you know it?
Je, unafahamu?
Your life is genuine 100% because you know your life.
Maisha yako ni halisi 100% kwa sababu unayafahamu.
And those who join me
Na wote waliungana nami
when I used to have nothing,
pale ambapo sikuwa na chochote, na walitembea pamoja nami, wanaweza kusema kwamba huyu mtu maisha yake yanampendeza Mungu,
and they walk with me, they can speak. This man, his life is praising God. Because we have never seen a shortcut.
kwa sababu hujawahi kuona njia za mkato.
They know my route.
Wanafahamu mzizi wangu,
They know the place I'm spent.
wanafahamu sehemu ambayo natumia muda, wanafahamu nilikotokea, wanaweza kuongea
They know where I'm coming from. So they can speak. Say the life of Prophet Sanga
kusema maisha ya Nabii Sanga
is not the life of shortcuts.
sio maisha ya njia za mkato, kwa sababu wanafahamu.
Because they know. But if you don't know, how can you have assurance?
Lakini kama ufahamu, unawezaje kuwa na uhakika?
How?
Unawezaje?
You cannot.
Hauwezi.
But those who join me when I used to have nothing,
Lakini walioungana nami pale ambapo sikuwa na chochote, wanaweza kusema huyu mtu, huyu mtu hakika
they can say, this man, this man, surely, always is walking with God.
wakati wote anatembea na Mungu, wakati wote.
Always. He's not a man who have a desire of the things of this world.
Sio mtu wa kuwa na matamanio na vitu vya dunia hii.
If you meet this man, he's so blessed because they meet with me.
Ukikutana na huyu mtu amebarikiwa sana, kwa sababu wamekutana nami.
Praise God.
Mungu asifiwe.
A lot of life of men of God is fake
Maisha ya watumishi wa Mungu walio wengi sio halisi,
because of running out of the time.
kukimbilia nje ya muda.
It's not only, even in many Christians.
Sio wao tu, hata Wakristo walio wengi.
So why I'm giving you this message?
Kwa nini nakupa ujumbe huu?
I want me and you
Nataka mimi na wewe
to be patient.
kuwa na uvumilivu,
To be patient.
kuwa na uvumilivu, kuwa na uvumilivu
To be patient. And to know our package
na kufahamu furushi letu
is not out of us.
haliko nje nasi.
Our package is not out of us.
Furushi letu haliko nje yetu.
Clap a hand to Jesus.
Piga Yesu makofi.
This is your message.
Huu ndio ujumbe wako.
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 And this is our message.
Na huu ndio ujumbe wetu.
And this is our message.
Na huu ndio ujumbe wetu.
The life of other people is not our life.
Maisha ya watu wengine sio maisha yetu,
But the life of fearing God and waiting God time is our life.
lakini maisha ya kumwogopa Mungu na kusubiri muda wa Mungu ndio maisha yetu.
No man can make us to be like the way as we want to be.
Hakuna mtu akuweza kutufanya kama vile tunataka tuwe,
But God 100%.
lakini Mungu 100%.
So me and you, let us keep
Kwa mimi na wewe, acha tuendelee
trusting Him.
kuendelea kumwamini yeye,
And this is our life.
na haya ndio maisha yetu, na kuendelea kumwamini yeye.
In keeping trusting Him. Praise God.
Mungu asifiwe.
This is a Christian life.
Haya ndio maisha yetu ya Kristo,
If we keep in trusting Him.
kama tutaendelea kumwamini yeye.
I've seen victory in remaining in Christ.
Nimeuona ushindi katika kubakia ndani ya Kristo.
The next is you. You will see victory if you choose to remain in Christ.
Anayefuata ni wewe, utauona ushindi ukichagua kubakia ndani ya Kristo.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Even now, You don't know even who is your man of God.
Hata sasa Haufahamu hata yupi ni mtumishi wa Mungu.
You don't know who is teaching you.
Haufahamu ni nani anayekufundisha.
You have a million teaching.
Una mafundisho milioni.
You don't know which is the message of God.
Haujui ni upi ujumbe wa Mungu.
Praise God. Hallelujah.
Mungu asifiwe.
You have many teaching
Una mafundisho mengi kwenye simu yako.
in your phone. You have 10 servants.
Una watumishi wa Mungu 10.
You don't know who is the man of your destiny.
Haujui ni mtumishi wa Mungu yupi aliyeshika hatima yako.
What the right message
Ni ujumbe gani ulio sahihi kwa ajili yako?
for you. What the real message from God.
Ni ujumbe gani halisi kutoka kwa Mungu?
You are confused.
Umechanganyikiwa.
In my life, when God called me, I said, my life needs you, Jesus.
Katika maisha yangu, pale Mungu aliponiita, nikasema maisha yangu yanakuhitaji Yesu,
And I need one mentor.
na ninahitaji mkufunzi mmoja tu.
Things I understand and know myself
Tangu nilipojielewa na kujifahamu mwenyewe kwamba ni mtumishi wa Mungu,
that I'm a man of God, I have one man whom I follow.
nina mtumishi wa Mungu mmoja anayemfuata.
Even if I sleep,
Hata nikilala
I will read his message.
nitasoma ujumbe wake, nitaangalia video yake,
I will watch his video. I will pray together with him.
nitaomba pamoja naye.
Praise God.
Mungu asifiwe.
I will receive advice from him.
Nitapokea ushauri kutoka kwake.
To him, I cannot lie.
Kwake siwezi kudanganya.
And always, if I see every message that is preaching,
Na wakati wote kama nikiona kila ujumbe anaohubiri
is for me is my message.
kwangu ni ujumbe wangu.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Why?
Kwa nini?
I don't want to confuse my mind.
Sitaki kuchanganya akili yangu, kwa sababu ulimwengu huu umejaa machafuko.
Because this world is full of confusion. I choose TB Joshua
Nimemchagua TB Joshua tokea mwanzo.
from beginning. He's the man who, if he can speak,
Ni mtu ambaye hata akiongea, kama anaweza kufundisha, naweza kusikia, naweza kusema huu ndio ujumbe wangu.
if he can teach, I can hear. I can say, this is my message. I will never listen from any man of God.
Siwezi kusikiliza kutoka kwa mtumishi mwingine yote.
I'm not saying them they're not man of God.
Sisemi kwamba wao sio watumishi wa Mungu.
No.
Hapana.
But in life, you must have one line.
lakini katika maisha lazima uwe na mstari mmoja.
You can't be like this.
Hauwezi kuwa kama hivi.
How can you walk like this?
Unawezaje kutembea kama hivi?
How? You can't move.
Huwezi kwenda.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
You can't move.
Hauwezi kwenda.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
I don't know what I'm saying here.
Unaelewa ninachosema hapa?
So, why?
Kwa nini?
Because my heart needs settle.
Kwa sababu moyo wangu unahitaji utulivu.
Nothing else.
Hakuna kingine zaidi.
And your heart needs settle.
Na moyo wako pia unahitaji utulivu.
There's no way your heart can be settled
Hakuna namna moyo wako unaweza kupata utulivu
if it's full of confusion of the message.
kama umejaa machafuko ya jumbe.
You don't know who is the message of God.
Haujui ni ujumbe wa Mungu upi.
Because among 5 messages you are listening,
Kwa sababu katika jumbe 5 unazosikiliza,
maybe one can be a message of God.
labda mmoja tu ndio inaweza kuwa ujumbe wa Mungu.
But others can be a message of man.
Lakini zingine inaweza kuwa ni jumbe za mtu.
How did you know?
Unawezaje kufahamu?
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
How do you know?
Unawezaje kufahamu?
You cannot know.
Hauwezi kufahamu.
I'm guiding you.
Ninakupa mwongozo
because I want you to have a best relationship with Jesus.
kwa sababu nataka uwe na mahusiano mazuri na Yesu
in order to become a great person.
ili ufanyike kuwa mtu mkuu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
God, He wants to make you a different and a unique person on earth.
Mungu anataka kukufanya kuwa mtu wa tofauti na wa kipekee hapa duniani.
We are moving forward.
Tunasonga mbele.
But what matters?
Lakini kinachojalisha,
Be careful in your way.
uwe makini sana katika njia yako.
Don't allow your heart to be confused.
Usiruhusu moyo wako uchanganyikiwe.
Christian life is all about peace and joy.
Maisha ya Kikristo ni yote katika kuwa na amani na furaha.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
If you follow this message, your life is the best life.
Ukifuata ujumbe huu, maisha yako ni bora.
Your life is mwah.
Maisha yako ni angavu.
If your life will follow this message, because this message I was teaching you, it's a prophetic message.
Kama maisha yako utaufuata ujumbe huu, kwa sababu ujumbe huu nilikuwa nakufundisha ni ujumbe wa kinabii.
If you obey this voice, if you follow this voice, your life is mwah.
Ukitii sauti hii, ukifuata sauti hii, maisha yako ni nywa.
In Jesus' mighty name.
Katika jina uweza Yesu.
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 Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.